Karibu mwanafamilia wa hengetv, na ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali, tafadhali subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele, na utakuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali za michezo na burudani pamoja na siasa. Asante.
Ni matangazo ya moja kwa moja kutokea hapa katika dimba la Benjamin William Mkapa. Ni mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Young Africans wakiwa nyumbani wakiwakaribisha wakatamiwa Mtibwa Sugar, na ikumbukwe kuwa hii ni raundi ya 4 Ligi Kuu Tanzania Bara, ikiwa ni mchezo wa 4 kwa upande wa Young Africans. Vivyo hivyo katika upande wa Mtibwa Sugar ni mchezo wa 4 wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Mpaka sasa Young Africans ana alama 7 michezo mitatu, anashuka dimbani dhidi ya Mtibwa Sugar. Ni mchezo mgumu kweli kweli, na mashabiki ni wengi kweli kweli wamejitokeza kwa ajili ya kuisapoti timu yao kuhakikisha kuwa leo inajivunia alama zote tatu ili kuweka pale kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Mpaka sasa anayeongoza Ligi Kuu Tanzania Bara ni Azam FC ambaye ana alama zake 8, ambapo ameshinda mchezo wa leo kati ya Mbeya City na Azam huko Sokoine Mbeya nda kuongoza. Lakini make sure kwamba una subscribe na kisha unabonyeza hiyo alama ya kengele ili uwe mwanafamilia bora wa hengetv. Kama huja subscribe basi bonyeza hilo neno subscribe na kisha bonyeza hiyo alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuwa unapata habari mbalimbali za michezo na burudani pamoja na siasa popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Burudani safi inayokujia mubashara kabisa kupitia hapa hapa katika channel yako pendwa kabisa ni Ligi Kuu Tanzania Bara. Mchezo wa mwisho wa Young Africans alicheza na Azam FC katika dimba la Benjamin William Mkapa na kutoka sare ya 2-2 na kugawana alama 1-1 dhidi ya matajiri wa jiji ama wanalambalamba Azam FC ambao wametoka na ushindi leo katika uwanja wa Sokoine dhidi ya Mbeya City. Na kikosi kilichopo uwanjani mpaka sasa cha Young Africans kilichoaminiwa na Profesa Nasreddine Nabi kwa ajili ya kuivaa Mtibwa Sugar, namba 1 ni Djigui Diarra, Juma Shabani, Sodea Bemba, Kibwana Shomari yupo ndani, Dickson Job, Yani Kibangala wanafunga safu ya ulinzi, Aucho Shoboy, Moloko, Mayele Faisali pamoja na Faridi Musa Malik. Hiyo ndiyo lineup ya kikosi kinachoanza cha Young Africans. Lakini katika upande wa substitution kuna Msheli, kuna Mwamnyeto, kuna Baka, kuna Mauya, Biglimana, Eden Sinkane, Wanda Kid, Aziz Ki, Clement pamoja na Makambo. Hiyo ndiyo lineup mpaka sasa iliyopo uwanjani kwa ajili ya kuivaa Mtibwa Sugar katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Lakini katika upande wa Mtibwa Sugar namba 1 ni Faruku Shikalo ambaye aliwahi kupita Young Africans, akapita KMC na sasa yupo na Mtibwa Sugar. Kuna Duchu ambaye msimu uliopita alichezea Geita Gold akajiunga na Mtibwa Sugar msimu huu. Isa Ala ambaye ni captain wa kikosi hiki cha Mtibwa Sugar. Kuna Mponela, Mhambi, Kitenge, Ismail Mapinduzi Balama ambaye alikuwa ndani ya kikosi cha Young Africans na sasa anakitumikia kikosi hiki cha Mtibwa Sugar. Ilamvya Charles, Adam Kibabage ambaye alikuwa KMC. Katika upande wa substitution kuna Lazaki, kuna Franklin, kuna Luseke, Kiziwa, Mkele, Chota, Nyange, Sultani pamoja na Mpepo. Hiyo ndiyo lineup ya kikosi cha Mtibwa Sugar dhidi ya Young Africans usiku huu wa leo katika dimba la Benjamin William Mkapa. Nikusihi sana fuatilia matangazo haya moja kwa moja, na matangazo haya yatakujia mubashara kabisa na update zote utaweza kuzipata kupitia hapa hapa katika channel yako pendwa kabisa. Mabao yote na nini kimetokea katika dimba la Benjamin William Mkapa, Young Africans wamefanya nini, Mtibwa Sugar wamefanya nini, kimewatokea nini, utapata kupitia hapa hapa katika channel yako pendwa kabisa. Cha msingi tu ungana nasi kwa kusubscribe ili uwe mwanafamilia bora wa hengetv, na utapata updates zote kupitia hapa hapa katika channel yako pendwa kabisa. Ni Ligi Kuu Tanzania Bara, Young Africans yupo dimbani dhidi ya Mtibwa Sugar.